Mheshimiwa Waitara, swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwakagenda, swali la nyongeza. Ulikuwa umeomba mheshimiwa? Nimeona kama umeshangaa kidogo. Ndio maana nikakuacha.
Hapana. Bado nahitaji
Au ndio ulikuwa unaingia bungeni? Haya, sawa. Samahani. Samahani.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kulingana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ngoja, ngoja. Mheshimiwa, unaweza kutafuta swali lingine kwa sababu niliona umesimama. Sasa nikafikiri umesimama kwa ajili ya kuomba swali. Na sitaki nikuweke mazingira ambayo unauliza kama hukuwa umejiandaa. Unaweza kutafuta lingine, nitakupa tu nafasi.
Asante.
Ama ulisimama kwa ajili ya hili? Ndio hicho nilichotaka kujua. Tafuta lingine tu nitakupa nafasi. Ama ulitaka hili? Mheshimiwa Waitara.
Nilihitaji hapo Mheshimiwa Spika.
Naam, ulihitaji hili?
Nilihitaji kuuliza swali hapo.
Haya, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kulingana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri anaonyesha kwamba wananchi wanapaswa kuchangia ujenzi wa zahanati hadi kwenye maboma. Lakini wako watu ambao wamekuwa wakipita kwenye majimbo yetu wakiwaambia wananchi wasichangie ujenzi wa zahanati na maboma mengine ya elimu. Je, nini hatua ya serikali dhidi ya hao ambao wanapotosha wananchi wasishiriki maendeleo yao?
Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa ujenzi wa maboma ya zahanati kwa mpango wa maendeleo ya afya msingi upo kwa mujibu wa mwongozo wa 2007 na ni maamuzi ya serikali kwamba wananchi wanashiriki kwa sehemu na serikali inahitimisha. Kwa hiyo kama wapo watu ambao wanapita katika maeneo yetu na kupingana na maelekezo ya serikali, basi tunaomba serikali kwa maana wakurugenzi, wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa wawatambue watu hao ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Asante.